Mimi nimekuita hapa, nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu swala la mume wako Kinyama pamoja na mpenzi wangu Kipele. Shemeji, unajua kuwa mimi nilitoka nilikuwa polini, ila baada ya kurudi hapa kijijini, taarifa zilizozikuta hapa kiukweli zimeniumiza sana roho na zinaniumiza. Yaani Kinyama ni wa kutembea na Kipele na aliyakuwa anajua mimi ni mpenzi wangu Kinyama na tumeshapanga taratibu za kuoana.
Shem, hilo swala mimi pia nalifahamu. Mahusiano yao nafahamu vizuri tu. Yaani nafahamu kila kitu, libakia wewe tu hapa kijijini. Kwa hiyo mimi na labda tukishirikiana tutafanya kitu ili tujue hili swala tunalisolve vipi.
Sikiza nikwambie shemeji, mimi sitaki mjadala. Nimekuita hapa ili nikuambie kuwa kamwambie mume wako kama hajaona wanawake wengine wote hapa kijijini, amemwona mpenzi wangu mimi. Sasa nitakachomfanya wanakijiji wataniona mimi mbaya. Nenda kamwambie mume wako aachane na Kipele, mimi nitamfanya kitu kibaya.
Yaani wanaume jamani, kwangu sijui anakosa kitu gani. Kuhangaika tu na watoto wadogo kama wale. Atajua mwenyewe bana.
Bozo, naomba unisamehe.
Ahadi yetu ya mapenzi iko wapi? Nimekukosea nini mimi? Kumbuka uliniahidi mwenyewe kuwa hautoniacha. Nilikuwa nahangaika naenda porini kukata mkaa, yote ni kutunza mpenzi wangu. Leo hii umesaliti penzi letu. Nimekukosea nini mimi? Eh? Nashukuru sana.
Bozo, naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi sitoki na Kinyama. Bozo.
Nashukuru. Sihitaji mapenzi na wewe. Ondoka, nimekwambia. Sihitaji tena mapenzi na wewe. Tafadhali naomba uniache. Leo hii siamini kuwa umesaliti penzi langu.
Bozo.
Sihitaji tena kuwa na mapenzi na wewe. Nyama wewe. Mwanamke gani usiokuwa na huruma?
Bozo.
Nimekukosea nini? Niambie nini nimekukosea? Swala la mimi kutoka kwenda kutafuta umeshindwa kunivumilia. Sawa,
Bozo.
naomba penzi letu liishie hapa.
Bozo, mimi bado nakupenda Bozo. Bozo.
Toka!
Bozo. Bozo.
Unaweza ukaniambia kwamba sasa hivi umetoka wapi? Yaani ina maana mimi siku zote ni mtu wa kunywa maji tu. Aliyakuwa humu ndani kuna vyakula kibao vipo. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Usinitolee macho mimi.
Samani. Maswala ya kuulizana yameanza lini kwanza humu ndani?
Unamjibu nani hayo maneno? Unajua usinichekeshe, na siku zote nakwambia kwamba unapoongea na mimi jitahidi kuwa na heshima. Na sio kana kwamba unaongea kama unavyoongea na mashoga zako huko mtaani au unaongea na mpumbavu wako.
Wakukuheshimu wewe? Sababu tusibaki hata nikamheshimu hata nzi anayetambaa huko chini. Nikuheshimu wewe?
Unasemaje wewe? Eh?